Ndugu Oscar Kaitaba, niko Wizara ya Afya makao makuu Dodoma, katika mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa yapewi kipaumbele, ni kama afisa wa program. Ndugu wanahabari, leo tuliwaita ili kuelezea au kufungua zoezi letu ambalo liko mbele yetu la ugawaji wa dawa kinga tiba kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa wa matende na mabusha katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tumejaribu kuwapitisha ili kuweza kufahamu ugonjwa wa matende na mabusha unavyoenezwa, na kama mlivyoona tumeeleza kwamba ugonjwa wa matende na mabusha unaenezwa na mbu wa aina zote. Kwa hiyo tunaomba sana mwende mkaelimishe jamii, jamii iweze kupata ufahamu kwamba ugonjwa wa matende na mabusha, ile dhana ya kwamba unawapata kwa ajili ya kula madafu iondoke kabisa. Watu wafahamu kwamba huu ugonjwa unaenezwa na mbu wa aina zote. Tutakuwa na zoezi la umezeshaji wa kinga tiba ambao litazinduliwa rasmi hapa mkoani Dar es Salaam, na ili zoezi litahusika katika halmashauri tatu za jiji la Dar es Salaam, zamani ikijulikana kama Ilala, Temeke na Kinondoni. Kwa hiyo tunaomba sana siku ya uzinduzi mjitokeze kwa wingi, mje vile vile mtusaidie kueneza habari, na tutakuwa na semina kwa viongozi wetu wa mkoa, halmashauri zote, mpaka viongozi wa mitaa na kata wote tutakuwa nao, tuweze kuwafahamisha ili tuweze kufikia lengo la kufanikisha ili zoezi letu la umezeshaji wa kinga tiba.
Mimi ninaitwa Clara Jones, ni program officer kutoka Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Magonjwa Yaliyokuwa Hayapewi Kipaumbele. Ugonjwa wa matende na mabusha unaathiri wananchi wote wanaokaa kwenye maeneo ambayo yana maambukizi ya ugonjwa huu. Haujalishi jinsia, kwa hiyo sio kwamba wanaume pekee ndio wanaopata ugonjwa huu, ila inategemea kiungo kilichoathirika. Kwa hiyo wanaume akipata ndo anaweza akapata tende au busha. Mwanamke akipata yeye anapata tende kutokana na viungo vinavyoweza kuathirika. Hivyo basi, na ugonjwa huu unaambukizwa na mbu na maambukizi, mtu anaweza akapata maambukizi katika umri mdogo, lakini madhara ya ugonjwa huu yakaja kutokea baadaye sana. Kwa hiyo wito wetu kwa wananchi wote walioko Dar es Salaam waweze kujitokeza kwa wingi kumeza dawa hizi, hasa katika hii halmashauri tatu ambazo tutaendesha kampeni ya umezeshaji wa dawa za kinga tiba, na waweze kumeza kwa sababu wanapomeza wanajikinga wenyewe, lakini pia wanakinga na vizazi vijavyo. Asante.
Kwa Dar es Salaam tumekuwa tukitekeleza mazoezi haya ya kinga tiba kwa takribani miaka 5 iliyopita, na mwaka huu 2022 tunatarajia kutekeleza katika manispaa tatu ambao ni Ilala, Kinondoni na Temeke. Katika manispaa hizo tatu tutatarajia kuwafikia wakazi wapatao 4,449,995. Na katika wakazi hao tunatarajia kufika kwenye mitaa 407 kati ya mitaa 595. Tunatarajia kufika kwenye kata 70. Na katika hili zoezi tunatarajia kufundisha kutoa mafunzo mbalimbali kuanzia ngazi ya mkoa advocacy, kuanzia ngazi ya wilaya pamoja na kuwafundisha walimu pamoja na watoa dawa. Katika walimu na watoa dawa jumla tunataka kufundisha watu 1684 ikiwemo walimu 330 na watoa dawa 1354. Na katika wilaya ambayo inaongoza kwa maambukizi ni wilaya ya Kinondoni katika kata ya Tandale, ikifuatia na wilaya ambayo ina maambukizi asilimia 3.82 na kata ya Temeke Tandika ambayo ina asilimia 2.62.
Na ikifuatiwa na Jangwani asilimia 2.6. Hii inatokana na utafiti uliofanyika mwaka jana, mwaka huu mwezi Februari, wa kupima watoto wa darasa la kwanza na la pili, kuangalia, kupima damu, kuangalia je, vile vimelea, kwa sababu matende na mabusha yanaambukizwa na mbu aina zote, na hiyo hao wadudu tunawapata katika mfumo wa damu. Kwa tulipochukua sampuli za mfumo wa damu kwa hao watoto wa darasa la kwanza na la pili, tuligundua kwamba katika maeneo hayo ya Temeke, Ilala pamoja na Kinondoni kulikuwa na ongezeko la maambukizi katika magonjwa, ndio akafikia data. Lakini kina maeneo ya Kigamboni pamoja na Ubungo maambukizi yalionyesha yako chini ya 1%. Ndio ikatokea WHO wakasema bado Dar es Salaam kuna haja ya kuwapa dawa wakazi hao ambao wapatao 4,400,000 na laki milioni nne laki arobaini na tisa na mia tisa na tano ambao watapewa dawa katika wilaya hizo tatu. Na mkoa tumejipanga kwa njia nyingi. Moja, kuendelea kutoa elimu ya afya, jinsi ugonjwa unavyoambukizwa na madhara yake. Ikija kwa mwanamume anapata busha, na haya mabusha yapo, na mwaka huu tumeweza kupasua zaidi ya mabusha 1000 katika kambi ya Pugu, lakini bado yapo kwa jamii na anasumbua sana katika jamii. Na vile vile hata kina mama vile vile nao wanapata mabusha nini ya katika maeneo yao yanapopitia kule. Kwa hiyo wito wangu, moja, tufanye usafi wa mazingira, kusafisha mazingira yetu tunayoishi, kwa sababu unaenezwa na mbu, sio madafu. Kusema mimi nakula dafu nitapata nini? Busha. Hapana. Tunatakiwa tufanye usafi wa mazingira kwa kufyeka nyasi zetu, kwa kuondoa maji yaliyotuama, na mwisho kutumia vyandarua vilivyotiwa dawa. Lingine, tuendelee kuhimizana sisi kwa sisi, tumeze dawa za mara kwa mara pale inapobidi, tumeze dawa. Hizi dawa zimesaidia sana kupunguza maambukizi katika maeneo ambayo dawa zimekunywa. Ndio maana tunaona Ubungo na Kigamboni maambukizi nini? Maambukizi yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ni wito wangu kwa jamii, tujitokeze kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumeza hizo dawa. Zoezi hili litafanyika kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi huu wa 11.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.